If your man is cheating, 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 and then now he's showing you, you take the family planning pill and then umweke kwa chakula, that thing is not working, bro.
Oh, you family planning.
La la, TV ya mtaani lala, Steve we ni mnoma.
Kama ni udaku zote zote njo kwa StivoLalla. Hizi stori za mtaa zote kwa StivoLalla. Ati kijana ana hustle kwa TV ya mtaa, tusake TV ya mtaa pale StivoLalla. Hey, la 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 la, TV ya mtaani lala, Steve we ni mnoma la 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 la. Na kani Jonati ni nani atawabamba kwa kam, unaweza tune in daily hizi udaku sipa.
Okay.
So hey guys, StivoLalla hapa na leo nimekuja na different content from the others, eh? Because this is a platform where you come, share your stories to impact, to inspire, to educate and to entertain audience. But today we want to just talk about this word, bestie, bestie. So manze, youth siku hizi hii mambo ya bestie bestie, unapatanga youth anakona rafiki yake ni kama friend in need ama friend indeed, but vitu zenye anafanya ni vitu zenye na feel ni kama inafaa kuwa to a certain level. So before tuende sana, mi ni StivoLalla na kama kawaida StivoLalla YouTube channel na niko na
Sylvia Bosire. Yeah.
Mary Kemuma.
So guys, don't mind about the dog bark kwa sababu Sylvia amekuja dog yake, but it's okay, security iko tight. But Yesu wetu tunataka ikae tight. So Sly, uko na bestie kwa life yako?
Yeah. I have one.
Mary, uko na bestie?
Yeah.
So ni ile bestie design gani? Kwa sababu siku hizi unapata mtu anasema this is my bestie, alafu kidogo chubui, hauta realize chubui hadi siku yenye tumbo imefura.
So personally, I'd say before mtu akue bestie, you guys could have sit down, known kama, do you really want this or no? If you really don't want it, then that is it. But now, before tuingie kwa hii bestie yetu, I'm like, I have someone, you have someone, but then we have kuna ule mtu mwenye you can sit down, talk to, feel free, more than your boyfriend or more than your girlfriend. Kuna me usually believe if I have a boyfriend, alafu it gets to a point like he has to know like my inner circle, like anajua kila kitu that is happening to me and all that. One day tukosane na yeye, he'll use this like a stepping stone. You know, ile yenye hata kwenyu hamjiwezi, hata kwenyu, you know. But now your best friend will never judge you. Afai kukujudge even once.
But no, if you have said that he or she is supposed to know the inner circle of the friend, yeah? I just remember the story of Betty Kyallo when she was married, and then later on there was a disagreement, and then the guy just married the best friend who Betty Kyallo brought in the wedding.
It's very normal for someone to marry someone who is close to him or her. Because now this is the person who really understands you, who never judges you. You know, hakuna mtu mwenye anatakanga leo na mtu you're going to judge me.
Like the guy married best friend of Betty.
The best friend.
And Betty alimpull over akamwambia niaje, in this wedding I want you to be there. Sasa ina alikuwa kando. So when you're doing wedding, it is you, then somebody who
Immediate.
But you know, in this generation, like the people you call your friends, ama best friend, yeye ndiye anaweza kuturn.
has already married.
Anaweza turn the tables.
But you have bestie, so that means bestie amepita at the level of
And that word bestie, I think pia watu wame exaggerate sana.
Yeah.
'Cause I think bestie you can somehow watu wanaisema ni a guy, like kama mimi nikuwe na a guy but is so close to me, so unapata watu wanai exaggerate sana, like oh, wanakulana, like that's why I think that word bestie bestie chubu ilitokea.
Tony Chubui and all that.
It happened like that kwa sababu most of the can I say victims wenye walikuwa na bestie wao, later on unapata a girl amezaa. During the pregnant journey ulikuwa unapata alikuwa na boyfriend wake, but mtoto akizaliwa anafanana na bestie.
I think hiyo ni mentality ya msee. Mimi personally, I'd want someone nikiza, like if I'm going to give birth with this person, I want this person to be there hiyo journey ya giving birth, Pregnancy and all that. I don't want, okay, as much as my bestie will be around, I'd really want my man to be around, like very close.
So two men to be around you.
Like, okay, what nani anajaribu kusema ni like he's my boyfriend, then you have like I have another friend who is a guy.
No, like I'm trying to say, bestie,
Like sasa mimba ni ya huyu the other guy na niko na wewe as my boyfriend.
Eh.
But that is cheating. Hiyo inamaanisha ulicheat.
you've been cheating, you
Yeah, but
Yeah.
guys.
soja siku hizi the word be,
So ukaekelea huyu ni yake, aka go through na wewe hiyo journey akijua mimba ni yake. So to a surprise after umezaa mimba si yake.
na simoja that process ina come kwa sababu during this courtship ama this relationship journey, I was showing you that I love you.
Shoulder to lean on.
Yeah, I was showing the shoulder to lean on. When you want something, you can call. I come over.
Call me and all that.
When we want to go out, ni wewe. Nikipata kitu, we want to go, we should go two people, I call you. And then result ikitokea, with all this effort, unapata the other guy ndio, kumbe mimi niko na wewe ni kama tulikuwa na tunafanya ka process fulani, but behind the scene kuna mtu mwingine anaperform.
Yeah.
So that's why hii nilikuja hiyo mambo ya bestie bestie.
But now, in that courtship,
Methali ya unalisha yenye hukuli.
Yeah.
I'm like in that I'm like in that courtship, nyinyi agreement yenu ilikuwa wapi?
Hiyo.
Juu I usually believe tukiwa kwa courtship tunafaa kujuana properly. Like we really need to know, nafaa kukujua vizuri wewe as a person. You need to know my friends, you need to know my best friend. I think mimi, right now I have a very close friend of mine, very close. So I feel like if I'm gonna date someone, he has to know I have a best friend.
You're not dating.
If he's not, stop asking that. So I'm like, if I'm going to date, if this person is not comfortable with my best friend, so I don't think I'm gonna date this person because this is the person you've met here. I'm not going to drop him today. I'm not going to drop him tomorrow. Not the day after tomorrow. You see, now you have to live with this person. But now our friendship is based on not sex, as people usually say, ati bestie, bestie, and all that. No. So our friendship is pure friendship. So there's nothing like sexual or something. You need to understand that. And then if I'm again dating this person, my best friend needs to know limits zake. If we were like spending like 3 days a week, tuna have kucut to one day.
Boundaries.
So why should you cut?
Because now I have my man. You know, men, you guys are very jealous. You guys are very. So I wouldn't want to make, but your men imezidi.
Not even men, even ladies, but kuna ile boundary yenye unaekanga ukiwa in a relationship na huyo bestie.
But ya men imezidi.
Kuna boundaries.
So boundaries anasema kitu kama time.
That is why unapatanga wanaume, sisi we can cheat.
Yeah?
It is a big deal. But if you guys cheat, it
You guys will cheat. It's
But
is like a normal thing.
normal.
Do you guys are jealous?
do you know why?
Mko zile za
No. It is not even about jealous. Let me talk as a man perspective. Eh? It is because we men, we were created to dominate. But you guys were created to help us. Okay? So you are like my helper. So how comes even in your house if you have a helper and then unasikia your helper has paid the rent. Unajua utauliza hata kama unalipa utauliza eh?
that is cool. I imagine it's okay. If today you don't have,
Tomorrow someone will.
I don't know if you understand me, but I usually say it's a two-way traffic.
Actually, you're a woman. If you are being supportive, like she will be there for you.
Ni kama love. Ati unipende mimi nisikupende doesn't make sense. It's a two-way traffic.
Yeah.
Nipende nikupende. Give I give.
But here kucheat,
Like ni kama now married and then a man wants me to submit. Ah, pole.
which you are supposed to.
No, if you don't not treat me as a
Because
Okay, do you believe in that thing?
woman,
Of submission.
Being, yeah, submission and
Yes.
I do too. I do too.
whatever.
But now I'm going to submit to a man who's making me really do that.
So like what will you need from a man for you to submit?
I want cheating that I won't be like a big deal to me for my man to cheat. Let me not know.
Yeah.
But you know, you guys, eh?
Lakini sasa
There's something you are not getting.
But you know there are those guys wenye watacheat na wakuonyeshe kwa macho yako.
Like I'm cheating, yes.
Ah, huyo ni mtu anataka uende.
Yeah. Sasa unaona mtu kaa huyo,
And I'm going.
Akufukuza kwambi toka.
sasa haja gani?
Now listen, mtu kama huyo nataka ni submit mimi Sly.
Eh, wewe
The red
Now listen, I was going through some articles and I saw there's this family planning. If your man is cheating, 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 and then now he's showing you, you take the family planning pill and then umweke kwa chakula, that thing is not working, bro.
oh, you family planning. Actually ilikuwa na trend.
It was trending.
What are you guys trying to say?
You will not have, like right now, if I'm una have his money.
Akitumia hata kwa na urge. Come on, si akule cassava mbichi.
Now I'm like, I usually say,
Cassava mbichi ya mke.
Yeah, cassava mbichi. Yeah, inakuwa strong.
Na
ah, na ushaelewa
Hizi ni za ndani. Hizi ni traditional herbs.
but sasa hiyo okay, actually wewe utajua, wewe utajua,
Acha kuchoma. Utakuwa unashangaa ni nini rada.
utakuwa unashangaa like you're going out.
No wonder my friend is not active. Moja nilikuwa nashinda sana nashindwa. This guy, what's wrong? Nini inafanyika na?
But no, again,
Not sasa utapata huo msichana ajui.
I'm like, hiyo nini ya cheating. If you have to cheat, don't let your woman know.
Yeah.
You know, it's so disrespectful because
Na usimuonyeshe pia hiyo like hiyo madharau, like I'm doing this because of this.
But ladies are snooping.
we are very snoopy. That is true.
So you are the one who always come to know.
To know, yeah. Even if you're gonna hide it for long, bro, I'll know.
Yeah, so
Actually, at the end of the day tutajua.
Yeah.
So
because I was asking, and then we go to this topic of cheating. Eh? Sly, what would you like from a man for you to be submissive?
I'd really want a man to just act a man. Be the man I really want you to be. Like I wouldn't submit to a man who comes home anipe hata hiyo chance yenye he wants me there. He doesn't recognize me in that house. You know, be a man who takes, yeah.
like just do your role.
I will submit.
So my role is what?
There's a lot of roles as a man in a woman's,
Now, as a man,
Perspective.
yeah.
Just give me like 4 ama 3.
no, I'm like, now come home. You know, the kids are supposed to be taken care of. Do that. House kuja to like
Before that, like okay, actually I think anauliza like hiyo part ya dating, yeah, si like hiyo part ya
Yeah, hata kama ni dating ama yeah.
living together.
familia, yeah.
Because
So hapo actually,
Kwani ngoja watu wakiwa na date kuna kwanga submission.
yeah.
yeah, see, it's supposed to be there. When you are in that courtship.
But I don't believe in mimi ati kukua kwa courtship I'm gonna submit. Bro, mi ni kichwa ngumu.
But you want a man to love you, eh? When you're in that, these things goes in hand in hand.
You have to love me. What you have to. Yeah. Doesn't mean when I'm not submissive, you don't need to love me. Bro, you have to love me.
Come on.
Yeah. That is it.
That's how we are supposed to trade.
For you, you guys are supposed to love us, and then sisi tunafaa kuwapea heshima. You know that? Yeah, so nipende tu. Ni just love me.
You know, it is very hard for a man to love. I think that's why in Christian perspective, it was put like a man to love the wife.
Ah.
It is very hard for a man to love. That's why you always say, yeah, mimi hata simuelewi, leo ako na huyu, kesho ni huyu, anawatakia nini, and they are not even, the shape is not the same or IQ is not the same. That's why. And then for a lady, it is very hard to submit. That's why you guys were being ordered to submit.
But
So you want a man to love you, but don't want to submit. So these things is like
if you love me, I'm like, in dating, you know, you're not like my person, person, person.
Me, as long as you treat me right, I will love you.
being treated right is like doing what?
In a relationship.
Ubebe gongo.
Mbona unibebe gongo? Like we ni treat tu venye nafaa kutreatiwa as a woman. You understand?
Come on, man, there's something that I'm not getting kwa sababu mna insist you just treat me as a man and then
Okay, you
I'm like,
treat me because I'm a woman.
okay, you
How?
you see, like mimi, like you see,
we ukiwa na demu unaweza mfanyia nini?
So mimi
Kuna vitu zingine hata demu hafai kuambia nifanyie ama nifanyie hii ni nahitaji hii na like kuna tu vitu zenye as a man, like you need to know my woman wants this, you see, na si lazima kuitishe ama afanye nini.
for me
Wewe as uko na akili msichana wangu anahitaji. Siwezi angalianga, kuna watu hapa nje, by the way, kuna watu hapa nje
msichana wako anang'ara na ujua alivaa hizo nguo.
Also
wanaonanga mmelalisha, anapita nayo.
sijui mimi ndo na over understand ama nini, because ukiniambia hivyo it's like you are saying there must be money there.
Okay.
So ndio.
Si lazima pesa.
Kwani wait, no.
No, si lazima pesa.
It's not all about money, but it's all about money.
But the examples.
It's not all about money, but it's all about money. Trust me, you, it's all about money. Hakuna kitu, kwanza maisha sahi, hakuna kitu itaendelea if there is no money involved. Hakuna venye msichana atakwambia ati now, 'cause personally it's very hard for me to ask someone for money. Nitamake a joke. Nitamake a joke.
Lakini joke serious.
Deep down, yeah, I don't want to tell you like I really want money.
Like hiyo joke inakuja ni kama I need that thing.
Nitakuwa zile za aki babe, niliona nguo ingine inakaa vizuri. Aki na ilikuwa inauza thao.
Sasa hapo ndo nakwambia as a man it's you to
Like wewe tu kama mwanaume jua tu nilikuwa nataka hiyo
Nafaa kuwa
think.
thao. Yeah, juu personally kuomba mtu do, it's kind of like ni kama it's not a walk in the park, like ni kama kupanda Mount Elgon alafu ushuke.
Yeah, it's you to think like I need that dress. Unaona?
Juu I usually feel ni kama nime simp, and then personally sitakangi mtu aone like I'm into him hivyo hivyo as much. I want huyo mtu amake hizo effort mpaka aone yenyewe namtaka.
Because manze, guys, if you're there na una believe relationship cannot work without money. So unaweza comment hapo alafu tuambie your own view, kwa sababu we si labda tu think hivi lakini una think hivi vingine. Sa I read in a certain article that was saying we always behave the way we were brought up. So mtu akikuwa raised na single mom ama single dad ama na kahanti, that environment ndio itamfanya vile atakuwa na reason.
No.
There's nothing like ati because you raised with a single mom or a single dad, you're gonna behave.
Single mom, single dad. How? Hiyo ni mentality yako maybe.
Kwani you going out, you're getting exposed. Ukienda nje, who do you interact with? It's not like your inner circle and all that, but I usually feel like ukitoka nje, you've gone to college, you've gone to nini, you see.
Actually for them they did their part.
So hao watu una interact na wao, what do they add in your life?
You see? So kuna vitu zingine huwezi sema ati ni hao ndo wameku.
You get?
You growing up it's different na venye you hang out with people nini outside here.
How do they treat their girlfriends?
Yeah, true.
Na your childhood yezi like determine who you are now.
But tunaonanga mtu anaambiwa hata si hata wengine most.
Kuna wengine ina determine. Kuna, you see, if you're getting raised, I usually feel if you're getting raised in a toxic family or raised with a toxic mom, toxic dad, you're going to be toxic.
Yeah, that's what I'm trying to say.
Kuna percentage fulani maybe utalearn kuitoa, lakini ni ngumu.
Through what you saw.
Utaona babangu alikuwa anafanya kitu fulani, kwani mbona mimi nisifanye?
Pia mimi nafaa kufanya hivi. Yeah.
I have friends, I have like three of my friends, they're very toxic. But now when I follow na maisha yao ya utoto, the parents were toxic. The dad could come home drunk, hata ajali watoto walikula, yeye ni kupiga mamake, mbona hakuweka chakula kwa meza and all that. The guy is toxic. Amekuwa in a marriage, amekuwa na marriage ine zote. Wote wameenda na watoto wake, hakuna yenye na last. Ni juu, kuna vitu hatuwezi change, but kuna vitu tunaweza change. Kitu kama huyo msee needs to go for therapy. Aende hiyo process yote and all that.
But therapy unaambiwa nini? So unaambiwa tu ni
Imagine if you really want to change, you can. I usually say hata si lazima uende therapy and all that. You can just like, you want to change something, you can change it. Ni kama the way guys wenye mnakwanga wadogo, like you have to have like test all the frogs in the river, ndio upate fish, ndio upitie frog zote ndio upate the fish.
you kiss out the frog before
Unapata umepita hizo frog zote, bado ukipata fish, kumbe ni frog. Juu unajua kuna kwa hizi frog zenye ulipata, kuna kamoja kalikuwa kazuri, ukaka kakaribu. And then ukienda kupata unadhani umepata sasa fish. Ah, kumbe wewe ndio the fish.
umepata mad fish.
Wewe ndio umepatikana. Yeah.
So kwa sababu ni mwanaume before amarry na mwanamke before aolewe, do you think what do these guys normally look?
I feel like if wacha niongelee in terms of dating. Nataka mtu na date akue safe space yangu. Mwenye if I'm really down, I can talk to this person and then I feel like, ah, man, this
Can rely on.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
is what I really wanted. Yeah, this is what I really wanted. I can still talk to God, yes, but then see God kwa kila time. But you really want to talk to someone who responds immediately. Like zile za, baby, you know, I got you. Ah, Ayo.
Sasa wetu bora tu safe space, eh?
Yeah, I need mtu mwenye anafanya na feel home. You know venye kila mtu, when everything is done, you can go back home. Your parents will never chase you away. They will be there for you. Hata ukwe mwizi, hata ukwe nini, your parents will always be there for you.
Tupigwe.
Now, that is what I really want. My boyfriend, my husband should be my safe space.
I think hiyo ni kila dem anataka someone like that.
Yeah, that is me.
Like boy wake akuwe someone mwenye if anything happens this side, yeah, he's my protector, like he's someone I can rely on, a shoulder to lean on. Like hakuna kitu mzuri kaa hiyo in a relationship, like upatane tu na boy mwenye anakuunderstand, akuwe best friend wako. Hakuna kitu poa kaa hiyo.
Hiyo ni security ya kila kitu.
Yeah.
Hapo hapo mmesema hata hii mambo ya money is everything and everything.
Hey, money is everything. Why me? I don't want to lie.
But
Money is everything.
oh, sasa tena ukikumbuka mambo ya money ina replace hii kidogo.
Hey.
I think kwa hii generation hakuna dem mwenye anaweza kukujia na una kakitu.
Wacha tu tuache uongo. Wacha tu tuache ati madem ati no, it's not all about money. Listen to this.
Lazima mfuko ikuwe na kakitu.
Now I have two guys in this picture. This is Joel, this is Jadi. Joel has a lot of money. Jadi has a good game.
Yeah, ako
That's not an example. Hiyo ni ukweli.
No, it's okay.
Eh?
Joel has a lot of money, but Jadi has good game.
Game yake iko top notch.
Bro, I am going for both.
Kuna wapesa na kuna
Remember, but
Bro!
wakugonga.
Ah.
remember for a lady you cannot take two men.
I am taking them. I am polygam forever.
Na alikwambia ni sawa, but in
Our culture is talking about it.
That is your culture.
the meantime you can.
Now in your scenario, who will
Sasa wewe ni bestie na
No, I'm like, that is why I wouldn't want my best friend wangu hata tukiss naye.
you?
Hata ile yenye utapata ako na vitu mzuri kuliko mzee wako, and then you're like, "I want my best friend."
Ndio atafungua mlango afai kufungua. And then
Na ukianza ni hivyo.
na hapo ndio sasa unaingia hadi na kichwa.
Na ukianza ni hivyo. Ah.
na kama like this thing that you have said that you'll take both of them. Now who will be your number one? Kwa sababu one, I know one.
Number one ni si money wa game.
Definitely wa game.
Oh, so you value the game. So men out there, manze, kuleni hizi vitu manze, kuna maavu hapa nje.
Imagine now.
Be strong. Kama mfuko imekataa, kazi ikusaidie.
I know, wait. Imagine mtu mfuko ni refu.
Lakini usikuwe zote pia uko chini.
For real.
No, mfuko, now I'm looking at it this way.
Mfuko iko chini pia game iko chini.
Mfuko iko refu
Hey bro. Hey.
na hiyo kitu hakuna. There is no peace in that family.
Na hapo naye uongo.
Ah, we give me peace na hiyo.
Wewe leta pesa tutafute hiyo ingine nje.
Eish. And then you know that is how unapata, sio jiuliza aje mbona unapata mama ako 90 years but ka kijana ameona
Si ndio? Wewe tupatie pesa hiyo ingine una. Ako na doo lakini penye ako
ayuko our cheating because of money, because they have money.
Yeah.
So what?
To flex. To flex. So yeah, to flex.
To flex. No, there's nothing like flex.
So if I may ask Mary and Sly, yeah? Nowadays, because you're seeing this generation, about this generation, every now and then kuna motivation speakers, kuna counselors, kuna leaders, kuna feminists. Everyone is like talking about
The ladies.
ladies empowerment ilianza kitambo, but girls empowerment, but most of them are talking about red flag. Oh, if you see this, that's a red flag. If you see this, that's a red flag. On your own perspective, red flag zenu kama gani? Kwa sababu nasikia mnasema kama game iko sawa, you will stay.
Sasa hiyo red,
Na kuna mtu kwa hiyo game, kuna mtu kwa hiyo game anasema hapana,
Before ifika hapo, like Lala, Steve,
but sasa unaona before
game ni red flag kwake.
unajua kila dem, kila dem.
ifike hapo ndio unajuanga mtu wako. Before ifike hapo lazima tu utake period ya kujua mtu wako. Sasa kwa hiyo period ndio unajuanga huyu msee ako hivi na hivi, hii ni red flag kwangu. Unaona?
So red flag ni kitu.
Like kuna watu wengine wataanza kuonyesha tu wako toxic na siku ya pili. Unaona? Kuna tu behaviors
Eh, umeenda mbali, siku ya pili ni mbali.
hata hiyo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza kuna watu wanakuonyesha tu hivi.
But sasa unajua siku ya kwanza hizi kuonyesha like kwa macho yako like mi niko hivi.
Kwani nyinyi wasaidia ama siku ya kwanza?
Me someone alinionyesha day one. So I'm weird.
Hebu give me the story.
Me if me I'm weird. Me I'm weird. So there's this guy who's been in my inbox for the longest time, and then my sister tells me, "Sly, wenda out na yeye, you'll get to know this person." So I'm like, wewe
Unaweza acha mtu wa Range Rover.
Ah, si ndio unamwacha tu.
wacha, this person has a Prado baridi.
Akikuonyesha behavior zingine unatoka tu.
So the guy picks me up from home. Tukaenda. Kitu ya kwanza ananiambia nisiambie wazazi wake natoka Kibra. Kitu ya pili, no, they're very rich. Wako very super rich. Okay, nikamwambia it's okay. So we went. Hiyo time hatukumeet wazazi wake. So we went out. Tumeenda kwa club. So before hata atest hata pombe, me like I put my bag on top of the table. There was another guy who was sitting on the other side. Huyo boy akachukua your bag. Na ni Mkisii. Eh, wa Kisii.
Ogopa.
So just toroka. And then umse alianza kugombana from nowhere. Naweza piga mtu. And I'm like, why do you want to fight? Why is he touching your bag? And I'm like, it wasn't like a big deal.
A big deal.
Bruh. No. So the guy thought like I took that lightly, but personally I took it like a big deal because I'm like, wewe ni mtu wa kuanzisha fights. You're very petty.
Alikuwa defend, eh?
No, that is, it's my bag. It's on the table. He wasn't like taking it. Like, you see, this is my phone. This is mtu aisongesha karibu hivi.
Just move it kidogo ya.
Amefanya makosa gani? There's no problem hapo. So the guy was kind of petty. I was like,
Ukaangalia tu character zao ukasema huyu kaka naye kwa nyumba.
you know what I did? I went to the loo.
Huyu anaweza kuwa la kupiga bari.
So I think I lied.
Eh.
Kimes.
I think I lied.
Sure.
Huyo ni mtu atanieka slap anytime.
Wewe ni mwenye ukifanya makosa hivi napita na wewe.
Ateka na venye wanaume mnakwanga petty na vitu nyundo, sijui msumari nilieka hapa. Nani alitoa? Yo.
Wewe hata ukishika simu yake unatoa kwa charger.
And then nishike simu yake. Mochari.
Mocha.
Mochari. So I think it was like I felt bad. I was like, ah, this is so bad. I took my bag, I went to the loo, na hivyo ndo niliendanga. I blocked him immediately.
Ukamwacha tu kwa meza hapo.
Yeah. Nilimwacha sasa, si nimeenda kwa loo, nimeenda amedhani maybe nimeenda kuchange pad and all that.
Sasa I think huyo Kenya alikuwa na hiyo mwenye alikuwa anajaribu kuonyesha like I'm toxic.
I left. I left because it was like, I mean, I'm the man.
Hakuna kenye utaniambia.
Sometimes you might think like that, kumbe nyinyi ndio hamna nyota. Kuna zile kuna.
Haina shida, mi hata sina nyota.
Eh?
Mimi nayo sina nyota, lakini nitaiwasha nikitaka. For now,
Unajua shia. For now lazima uangalie
Una force.
sitaki.
Unaiforce hadi ikuje.
Juu now imagine dating someone you're not even at peace. Ukiwa mahali unajua tu akikupigia kuulize slow kwa wapi, mwanaume apita aongee.
Wapi?
Ha, mimi naenda kuexplain kwa nyumba.
kwa nani?
No, I don't have that time.
Na hiyo ni vita.
But in a relationship wenye mali one of the person ako up inakanga peaceful.
Sina hiyo wakati. Up.
Inalingana kwa up in which way.
Si anaweza
Si up kwangu, akulie tu watu
Kuna ile uko
kuwa
wengine up.
up we ni protective na kuna ile uko up
paranoid, anaweza kuwa paranoid.
Overprotect. You can be protective, but don't be over protective.
lakini uko design nyingine yenye siwezi kubali.
So now the problem is hiyo line ya ukipita unakuwa sasa over, ndio watu wajuangi that mark ya kukuwa overprotected ni nini. Mtu akifanya hii bado itakuwa tu overprotective. Ina depend sana na mtu mwenyewe. So I think you are the one who is supposed to say when the foundation is starting, me I like this, I like this, I like.
See, that is what I was saying. In that courtship, you should know your partner.
But you did not talk to him.
Hiyo period
I say that.
You just went to the toilet and then
but sasa unajua amekuonyesha red flag cause as much as anaweza kasirika vitu zingine.
No, this guy, unajua shanionyesha, so I wouldn't want to keep him close to me.
maybe alikuwa anafanya hivyo, you feel, eh, this is the guy.
No. No, not me.
Lakini vita ikianza au ndo officer kuja utusaidie, eh?
No, I felt like it was so bad.
So
You know, sometimes I usually say it's good to handle things in a mature way. You don't need to fight her if she has wronged you. Let her just go. You don't need to be toxic to an extent like ni kama kila mtu alijua alikukosea. You two were in this together. You never had like a third party or something. So I prefer if you have an issue, mwambie tu babe enyewe, mbona mtu ameguza bagi yangu yako, nimwambie ni bahati mbaya ama ni kitu,
Yeah, be calm. No, hata si hivyo, si lazima kuongeleshe, but as the man angechukua huyu mwanaume mwenzake amwambie, by the way, like kenye umefanya haijanibamba, but si kukua ile hyper like una cause commotion, you understand?
amwambie hiyo kitu unafanya si poa hivyo.
Yeah.
Nimekumbuka kitu. So you know nowadays, when a lady and a man wamekosana, if there is a disagreement, unapatanga everyone ana blame mwanaume.
The man.
I don't know why.
Everyone blame mwanaume.
Mimi hata mimi sahi, hata mwanamke akwe on the wrong, huyo mwanaume ni mbaya. Personally, I'll do that.
Why?
Alafu baadaye ndio ni kama sahi uko best friend wangu. Si hiyo time nitasema wewe ni mbaya. Nikitoka hapo ndio nimuulize kulikuwaje. Hata sijui nani ni mbaya.
Yeah, 'cause
You see, now this is my friend. I cannot like, ni kama nipate mnapiga rafiki yangu. Na najua tu kabisa ni yako kwa makosa. Niko sure. Lazima nimtetee hapa, lakini tukitoka nimwambie, by the way, kitu ulifanya ni mbaya.
So that's what most people are doing.
Okay, personally that is what I'll do.
But pia unajua ina depend pia na situation.
But then ita depend na huyu msichana nimempata in what angle.
Situation pia.
Because most men are always on the bad side, most of them. So there's this guy, eh? And he came and then he shared his story with us. Eh? And in this story, he was saying that he was young when his girlfriend got pregnant. Eh?
He was young.
Yeah, he was young. He was 19.
Like the pregnancy was his.
No, the boy, no, yeah, the boy was 19 or 18, but the lady was 24, 25 there. Hmm?
Mama.
And then, yeah, Tina Bamba.
Ndio bamba.
Mama.
And then the guy made the lady pregnant, eh? And then she gave birth. And then after giving birth, the guy started seeing that this girl is too much controlling.
Can I interrupt you? I usually feel sisi wanawake ndio tunakwanga at fault when it comes to pregnancy. If I really want this pregnancy, I'm having it. If I really don't want, bro, I am not. So I feel like huyo msichana alikuwa up to something. Maybe unajuanga kuna wale watoto wenye wamechoka kukaa kwao. Wanaona tu wacha tu ni
Hata si hivyo, si lazima ukuwe umechoka kaa kwenyu. Like I feel some ladies inafikanga point wanasema like miaka imesonga.
miaka imesonga.
Yeah, but on this scenario, sijui kama miaka ilisonga, yeah.
So na to that situation ya huyo beshte yenyu, like I feel odem alikuwa anahitaji, alikuwa anataka mtoi, si ndio?
Hiyo mimba ya.
But sasa maybe alikuwa na watu older than her, ama niseme aje, mwenye alikuwa na yeye sama hakukuwa anataka but akapatana na huyu who is young.
Na anataka mtoi.
Sasa yeye si
Let me put it briefly, eh? The guy knew the lady, eh?
Hakuwa anataka mtoi.
And then one day when he was walking, he saw the lady crying at night.
Is what I'm saying.
So and then when yeah, then he talked to the lady, and then the lady was like, "Oh, it is this and this
shoulder to lean on.
But let me ask, huyo mvulana akifika 19 ajui kuna kwanga na measures za COVID pregnancy?
that happened." And then
19 ni mtu mwenye ni kama sasa
anajua, but remember, hata kama anajua, saa hizo kijana kuna damu moto inayeyuka,
ah, si anamaliza,
Like hata si
inachipuka,
si
hivyo.
eh?
Okay, kuna okay, si hata hivyo, kuna mademu mwingine unaweza kwambia, "Okay, yeah, you just do it, niko safe," ama "You just do it, we will go to the chemist."
unamaliza aende kwa chemist, kwani shida iko wapi? Ako safe and all that.
At the end of the day
Hataenda.
sitaenda. And what next? Nakuja nakwambia, "I have this."
So later,
Hautaniambia niue. Lakini hapo kwa kuniambia niue.
Na mi ni mtu mzima, siwezi toa, nitafanya
Ah, bro.
oh, so later on,
tuweke na dem atamwambia, "Ah, mi we sitakusumbua, we bado uko hivi hivi."
Sitakusumbua and all that. Ni kudanganya wademu wasichana ni waongo.
Hiyo ni kukudanganya. At the end of the day nitataka usaidizi wako. Hiyo ni shida yako, mi sitataka ukuwe mtoto ama we ni nini.
Mtoto tuli have fun together.
Mtoto si wangu peke yangu.
Gadhi hata yao ilikuwa kama fun, eh? But later on, eh,
Yeah.
Basi walienjoy wote pamoja.
wakaagree, hata kama walienjoy, wakaagree, wakasema, juu mwanaume ana kazi, msichana ako na kazi, wewe utakaa na mtoto ufanye hizo vitu zote, and then they depart ways, eh? And then after hapo sasa
After sometimes.
Kijana kamake it.
kijana hata si ati alimake it, juu moja akimake ndio mnakujanga mbio hadi na maloya,
Ah, hiyo na nitakuja saa 12 asubuhi.
hadi na maloya.
Kong kong kong.
So later, akiona huyu kijana after some 2 years, 3 years, akiona huyu kijana anatembea na msichana mwingine.
Lazima nikuletee drama.
Why?
Personally I will do it.
Why? Sasa wewe uko kama yeye sasa, huo mwanamke
Now, si ndio mimi? Ah, mimi nitakuleta. Unaniambia hauna pesa ya kununua Pampers lakini uko na Mary unakula smoky.
Okay.
hakuwa anakula smoky, anahang tu around na
Hakukuwa na nini, like wakukuwa wana nini, wana communicate ama
walikuwa na communicate, alafu ikafika mahali ya manze, "I don't want this thing anymore, wacha tuachane."
'cause you are not supportive
But now
And then hata si ati supportive yako na kazi, huyu msichana anakuwa na kazi, and then wakaagree, wakasema, "Wacha basi tukosane, but nikipata kazi nitakuwa na kusupport,"
in any way.
nitalipia mtu.
which he was doing. He was sending money, doing one two three things according to the agreement.
Now that one I will not disturb you.
But now the funny thing is, anytime this lady akimuona tu na msichana, anaanza.
Eh, anaanza
But unajua wasichana ni wa dramatic. Me personally, I want a happy family. Me, I've grown up na wazazi wangu both mpaka time fulani mamangu left.
But now I feel like nataka hiyo maisha wazazi wetu walitu bring up yenye hata kukiwa na shida ni heri babangu anyamaze, mamangu anyamaze tu. Ile time yenye ako vizuri amuongeleshe, unaona, amuongeleshe.
Mmoja akipanda juu, mwingine ako chini.
So I'd want something like that. Imagine now I'm your girlfriend, to give birth, and then we sit down, vitu zenye unataka si zenye nataka. I will not stay with you.
Hivyo vile mwendanga.
But no one wishes to be baby mama ama baby daddy.
No, I'm like, yes, hakunanga mtu amka usema, "I want to be your baby mama, I want to be your baby daddy," and all.
No.
It happens.
Yo, my cousin alipigiwa, alikuwa anajuana na mtu.
But now I'm like,
Na alikuwa anamuonanga tu, anaongeanga tu. Akampigia simu siku moja akamwambia mimi nani nani, ati yeah, sawa. Si jana mjua. Akajiintroduce. And then after introducing herself akamwambia, "I won't mind. Nataka tu mtoto."
Hiyo ni yeye, hiyo ni 1% ya watu 100.
Wanawake.
Eh, hiyo ni 1%. Sionangi, okay, kuna watu kwa hivyo, yes.
Kuna wenye tu wanatakanga watoi
But sasa pia mimi I wouldn't mind something like that kwa sababu mi hata si story na well off, ananipea peace of mind.
na hiyo bora ako well off. Kuna madem tu wataki.
Sitaki niishi na mtu kwa sababu ati nitaonekana nimeolewa. No. I want to live with someone because we really sat down tukaagree yenyewe Sly, vitu zenye tunataka unaweza compromise vitu zenye utaki kwangu, you can tolerate that.
You decided.
But now imagine niko kwa nyumba na mtu mwenye hata tuelewani, what's the point? Ati kwa sababu nimekuzalia?
Bora ni
There's no point. Just let me go, let's raise this kid. Na ukipata nimepata mtu mwingine mwenye tunaelewana, you need to be comfortable with that. Na wewe ukioa, me I'm easy. Yeah. Ni kama sahi, thank you. Ni kama sahi, I'm like, nasikianga wavulana wakisema ati mi siwezi anza game 1-0. But ukiangalia utu tu vijana nje tuko na tututu kila mahali, tututu kila mahali. But sasa wao wataki kuanzisha na dem na kona mtoi.
baby na mwenye akuna mtoi.
I'm like, bro, why you mean?
You are the one causing the problem, but don't want to solve.
No, it is like me, I think you should be comfortable to live with someone who's a kid. Love him like venye wako alienda na mwingine ataenda kupenda na mali yako. Pia wewe penda huyu.
But that's funny. Imagine
But unajua maboy au katanga from the word go.
Ah, wanakatanga from the word go.
Lakini dem atakwambia nimekubali, but at the end atakuwa like unanga mama wa kambo.
Mimi I think
anakuwa mtoxic.
Yeah, hivyo ndo mademu wengi huko.
but me I feel like
Atakubali uko na mtoi, sawa.
Anakubali, lakini reality ikimuit,
Reality sasa kumbe behind the scenes atakangi. Yeah, inakwanga hivyo.
But now me I usually feel if you really love someone, you should mpenda na hizo vitu za hata akikuja yeye ni kilema, akuja yeye ni albino, just embrace that.
Unapenda pia mzigo yake.
Because you love this person from the word go. Ungemwambia tu from the word go, you know me as like, sioni kama anataka.
nataka tuanze 0-0.
Ni ngumu sahi. Sitaki kudanganya.
Hii generation, wow.
Sai ni ngumu. Cause many are saying, most ladies are saying mwanaume anafaa ku accept, but wanawake nataka ku accept side ya mwanaume.
Ni ngumu sahi. Mi no.
Inalingana pia na dem.
Ni ngumu sana mwanamke akatae mtoto wa boy.
Inalingana.
Maybe atakuja kuchange baadaye akishazaa wake.
But hiyo pia inalingana pia na mama ya huyo mtoi. Kama ni wa drama, of course siwezi kubali.
Ah, hata wewe utampenda.
Of course siwezi kubali.
Ukipata baby mama wa boyfriend wako ni mtoxic, it is very hard for someone to accept huyo mtu kwa sababu una imagine I'm in this marriage but wewe ni baby mama, but the way you text my husband kila saa, "Hey, huyo ndio uliona, sijui ni nini, hata ni sura mbaya, kana nyama."
Drama zitakuwa kila siku. Kila saa tu. Kila saa.
You know.
And then kama basi ni hivyo na mwingine ashakuchukua, why is it that it is very hard for ladies to move on? You already
Me I'll move on the following day, the following hiyo night.
hiyo night will move on.
Eh.
Me I think it depends na mtu. Inalingana pia kenye unataka kwa huyo mtu.
Ni uongo, mimi hapo siko.
Inalingana. Si kila mtu.
Hapo umesema una move on faster.
'Cause me as long as mi pia niko na maisha yangu huku, mi nita move on.
What's the point? Hata nikiforce hapa, it is not working.
Sasa wewe mwenye amekwamilia hapo, yeye anajua kenye anataka.
Just go. Unakwamilia kwa nini? There's no point of kukwamilia.
Wewe anajua kenye anataka.
Just go.
But kama unajua
Enda.
Just accept.
we ni mtu mwenyenyewe, mi sitaki hii story. We move on na maisha yako. Sasa kama utakuwa unasumbuana utake kurudi huko, hiyo ni shida yako.
Enda tu. Imagine Lala now I'm your girlfriend.
'Cause as much as alikuacha ameenda ameanzisha familia ingine, washazaa tena unataka nini hapo?
Najua tu hata huwezi niguza.
Na wewe pia umechukuliwa na mtu mwingine, lakini wewe unamkazia.
Ama unataka tena
Mi hata nisipochukuliwa sifai kufeel vibaya. Sifai
yeye
Wewe una
kufeel vibaya.
ashasonga.
move on.
Mimi I feel like, ah, Kumove on ni mapema
Unasonga tu.
Baby mama alikasirika.
ndo ni best.
So after yeye kukasirika akaenda akachukua chupa ya ARVs. Akakuja nao kwa father in law. Akamwonyesha kwa former father in law. Akamwambia mtoto wako ananifanya hivi, mtoto wako ananiangamiza, mtoto wako anani. Alafu akaacha hiyo dawa hapo akaacha hiyo tina hapo akaenda.
I want that baby mama.
Huyo inafaa tumpeleke women conference.
Oh, hiyo lazima tu nini atuambie story.
So wazazi wako na stress.
Mtoto anakufa. But now nilioisema, aki, I think I was a kid, but kuna siku nilioisema siku moja nitadate mtu alafu anikosee, akuje kwa nyumba ni make sure nimechukua simu yake, nimezima, nipigie wazazi wake, mtoto wenyu amekufa ako mochari fulani, na mimi
Mtoto wangu anakufa kumbe haongei, ndio siku amenyamaza.
And you know the funny
nizime.
Even
Nizime pia mimi simu.
thing with ladies, they take time to revenge. Na yao ni moto.
Yeah.
Wewe jua tu dem akiamua revenge, yake ni moto.
Akirudi back.
So vile wewe ulikuwa young and you are saying like that ati lazima unaweza fanya hivyo alafu utishie wazazi ati mtoto wao amekufa. What was your motive by then there?
No, I'm like, now you personally, I think I'm a loving person, meaning loving sana.
Hardcore.
If I really love someone, I really love that person, and I wouldn't want to cheat on that person. So I will feel bad if you're cheating on me. Bro, utakuwa umemess up na mtu mjinga.
Na unajua unaweza pata kuna mwenye unaweza patana na yeye akujenge na kuna mwenye unaweza patana na yeye
So the love will turn to be hatred. Eh?
Ni destroy.
akupasue. Sasa huyo una deal na yeye venye inafaa.
Because the same girl mwenye alikuja na hii dawa ya ARVs. Yeye pia alipiganga simu akasema by the kijana wenyu is no more, akakata simu. Yeye pia kazima yake.
Sana na buy line nyingine. Na buy line nyingine. Hiyo na siwezi fanya na line yangu, ni line nyingine.
Sasa huyu baby mama ko tu toxic.
Alafu ile time anapiga simu sijui shit. Ile yenyewe najifanya sijui. Na nilishapiga simu ametengeneza matanga. Revenge mzuri. Lakini hapana, mtu anaweza kurehemu.
Revenge mzuri ni kakani?
I'll go to the bathroom, take shower, nibaki.
Yeah.
Venye nilikuja hii dunia.
Yeah.
Ni try kunifanyia hata kidole hivi.
Utadu nini?
Unaniguzaje? Mbona unaniguza in the first place?
Nasikia ni
Ni haki yake. Wewe.
oh, so utamframe kama rape.
Ai bro. No, no, you're not touching me. Ai easy. Wewe chukua tu mafuta enda tu.
Oh, utamtorture mentally.
Enda tu tumie tu.
Oh, nimepata your point. Unamtorture mentally. Anakuona lakini
Unaangalia tu lakini ah. Ah.
unaweza guza but huwezi touch kama Christophe.
Look but you don't touch, look, look.
You can look but you don't touch kama kina Christophe, eh?
Yeah.
We are still there, manze. I'm just saying, remember to subscribe. And then today we are having a talk about bestie, bestie, and then toxic relationship, my red flag.
Wewe nani atakuoa?
Manze, hii generation squeezy. Vitu zinaenda tu hivi. Hujui kama ni wave, hujui kama ni about nini hatred iko ndani ya mtu, hujui kama ni self denial, hujui kama ni mtu anafaa hata kuvisit counselor for therapy kwa sababu vitu zenye mtu anapitia na vitu zenye watu wanafanya. So my last question is, what can you do ama how can you accept the situation and then we live with that love, that peaceful, vile watu wa kitambo walikuanga. Vitu kama hizo hazikuanga. Kitambo ilikuwa very hard upate mtu amejinyonga juu ya relationship.
Kuachana.
It was very hard. So nataka point zenyu za mwisho mwisho about sasa, kama bestie lazima kuwe anafaa basi anafaa kuwa in which perspective ndio asiende sana, juu mko ambia bora asiende sana, and then kama mtu amewachwa njia gani ndio mtu anaweza accept? Juu unajua Sly anasema yeye anaweza wacha tu kesho yake, but I think hiyo pia depend on how big is your heart. And then the other thing, as ladies, what can you tell the ladies that are watching us with our brothers, fathers, uncle, sisters, yani tu watu wote wanatuwatchia. I'm starting with Mercy. Mary, sorry, Mary.
Okay, for me naweza sema tunaanza na hiyo ya kuachwa na kuachika. Me I can say kitu kai work, I work. Huwezi force, hata ukiforce hakuna kenye itakusaidia nayo cause utakuwa tu hapo physically. For me, mi nitakuwa tu hapo physically by the way. Hizo vitu zingine zitakusaidia in any way. Utakuwa una force, at the end of the day utatoka bure. Aya,
About bestie, bestie.
bestie bestie, me think hiyo venye watu wameexaggerate pia sana.
Ndio inaleta hizo matatanishi mingi. So for me I can say hiyo pia unaweka boundaries. Bestie akuwe na kazi yake. Kazi yake kama iko ya kazi yake iko seme okay, kuna venye unaweza ambia respect pia ni muhimu. Huyo bestie akuwe ni ule mwenye ukiwa na shida unaenda unamwambia. But sasa kuna vitu zingine pia huwezi enda unamwambia zile za ndani kabisa.
Ndani.
Hiyo enda tu ambie huyo boyfriend wako, hata kama ni mbaya ama nini, enda umwambie. So na as long as unajua uko na mtu, mpatie heshima yake, we pia jiheshimu, huyo bestie pia aweke limit.
Ajiheshimu.
Hiyo ndo naweza sema.
Sawa. Sly?
Mimi kwanza mtu atanidate ajue tu best friend wangu atakuwa tu hapo. Hakuna mahali ataenda. You know, I am not going to nini, I'm not going to leave that guy.
Lakini unajua best friend pia inalingana.
Anyway, Genesis, big up.
Oh, best friend ni Genesis, eh?
Yeah.
Okay.
Now, Genesis is like a brother. We've never been like interacting sexually or something. But now this is the guy I'd pray apate dem mzuri sana. That guy deserves the best.
But anytime you're praying, ongezea mwenye atakuunderstand.
Yeah. Madem mwenye anapatanga lazima tu anawambianga this one is my best friend, now this. And then most of them wanaelewanga. It is good because I usually feel now if this is my best friend, me, I'll get to you to give you my phone, go through. If you want to read anything we talk with him, it's okay because we don't talk anything that will make someone feel bad. Yeah. And then in terms of relationships, I feel like sometimes I usually feel like tunafaa kujipenda kwanza before we love someone. If you really love yourself and then a relationship imeisha, bro, you living.
Walk away.
You living. You're living because you can't stay in a place you're not comfortable or you don't feel loved or you don't feel like at peace, you don't feel safe. So I tell my girls and my boys, if the relationship is over, feel free to leave. Make yourself a priority. Yeah. And then in things of toxicity and all that, if you see someone is toxic, just get achana to. In this life we don't need anyone toxic kwa sababu maisha ni short. If you have someone toxic, you're going to like have suicidal thoughts and all that. Utakuwa zile za ni kama sina maisha ya kesho. Now you should be always ready to live from a toxic relationship. Yeah.
So like nimesikia Sly anasema Genesis manze big up. So sijui kama
Rudi hapo kwa Genesis. Hujaongea sana asikie.
yeah, so Genesis manze big up, hata naambiwa ni ku big up tena, eh?
Lakini swali ni anakujanga sleepover.
Kwa kuwa na beshte kwa Sly. Lakini swali vile wanauliza na Mary, yeye kuja hadi sleep over your side?
Anakujanga sleepover.
On everyone's eyes, hadi kwa macho yake, we've never even gotten to a point like we have to be in the same room mimi na yeye.
Oh.
And then kuna boundaries we have to keep, and then we usually do that. So we've never.
Oh, okay.
No, we've never.
So manze nimesikia Sly akiwaambia you can live kama relationship ni toxic before you leave.
Before you get buried,
Manze, before you leave.
Ai, ni kama hii unaambiwanga, wazazi wetu tuambia, okay, my dad usually says, if you're going to marry a toxic person, rudi tu nyumbani na your broken pieces, then you coming, our room is still home, then you coming home in a coffin.
your room is still there.
He will never heal from that. Yeah.
True. So manze, before we leave, subscribe, comment, share, like. Niko na Sly na Mary na manze, topic imekuwa about vitu tatu: bestie bestie kama inawezekana, relationship toxic, alafu pia chenye inaweza fanya relationship ina work. Wamesema money is not everything but money is everything.
But it's everything.
In
Yeah.
So yako kwa relationship yako ni unatumia, kwa sababu wamesema kama mfuko haiwezi, kazi inafaa kuweza.
quotes. In quotes. Jembe ikuwe juu.
Guys, to meet kwa the next episode, na asante sana kwa kuwapo na kwa kutuwatch. Thank you.
Adios, muchachos.
Sly anajaribu kuficha na anaendanga sleepover kwa